Ndugu waandishi wa habari, karibuni Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kama mnavyofahamu, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo inategemea kuendesha mashindano ya Mapinduzi Cup wakubwa kama ilivyo kila mwaka, ambapo mashindano hayo yanashirikisha timu kutoka Tanzania bara na timu kutoka Zanzibar. Mashindano ya mwaka huu yatahusisha pia na uhamasishaji mkubwa wa sanaa zetu, ambapo tunategemea wakati wa michezo, mpira ukichezwa Amani, tutakuwa pia na shughuli mbalimbali za sanaa ambazo sanaa hizo zitaweza kuoneshwa aidha kabla ya mpira au wakati wa mapumziko au baada ya kumalizika kwa mechi. Itategemea ratiba ya siku hiyo na itategemea kupatikana kwa wasanii hao. Kwa msingi huo basi, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita ameamua kama nilivyoeleza awali kuzinogesha zaidi sherehe za mwaka huu wakati wa mashindano ya Mapinduzi Cup, ambapo kutakuwa na sanaa mbalimbali kama ambavyo nilivyozieleza, na ili kuweza kuratibu vyema shughuli hizo ameunda kamati ambayo itakuwa na kazi ya kuratibu shughuli hizo, kutafuta fedha pamoja na kuzungumza na wadhamini au na wafadhili au na wasanii mbalimbali ambao watakuwa wapo tayari kujitolea kwa ajili ya kazi hiyo. Naomba ieleweke kwamba shughuli hii au burudani hizi zote zitatolewa kwa wasanii ambao watakuwa wamejitolea, au kama watakuwa kuna malipo, basi malipo yale yatatolewa na wadhamini au na wafadhili ambao watawasiliana na kamati hiyo nitakayoitaja hapo chini iliyoundwa na Mheshimiwa Waziri ili kuweza kufanikisha burudani hizo. Kamati hii itahusisha wajumbe kutoka Zanzibar na wajumbe wengine kutoka Tanzania bara. Majina ya kamati hii, kamati hii itaongozwa na Mheshimiwa Tofik Salim Turki, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mpendae. Wajumbe tutakuwa naye ndugu Hassan Musa Ibrahim umaarufu Hasti. Tutakuwa naye pia mjumbe ndugu Salum Isa Amer. Tutakuwa naye pia mjumbe ndugu Mwanahawa Rajab Idi, huyu ni mtangazaji wa ZBC. Tutakuwa naye pia Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma umaarufu Mwana FA, huyu ni mbunge pia wa jimbo la Muheza mkoani Tanga. Pia tutakuwa naye Mheshimiwa au ndugu Jerry Muro, huyu ni mkuu wa wilaya ya Arumeru Arusha. Na pia tutakuwa naye mtangazaji wa vipindi vya burudani ndugu Salama Jabir. Hawa ndio wajumbe wa kamati hii, na kama nilivyoeleza mwanzo, kazi yao kubwa itakuwa ni kuratibu, kuhamasisha wananchi katika sherehe zetu hizi za Mapinduzi, hasa kwenye uwanja wa Amani wakati na siku zile zote ambazo kunachezwa mechi zile za Mapinduzi Cup. Hivyo basi nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wa Zanzibar kushiriki katika sherehe zetu kwa ujumla wake, ambapo mamlaka husika itatoa ratiba ya shughuli hizo toka zitapoanza mpaka itapofikia. Lakini kwa mnasaba wa mashindano ya Mapinduzi Cup, niwaombe wananchi wote wa Tanzania washiriki vyema katika sherehe zetu hizi na kuja uwanja wa Amani kuweza kuja kutuunga mkono katika juhudi za wizara yetu kuinua sanaa, kuinua michezo, kuwainua vijana pamoja na kuendeleza utamaduni wetu wa Zanzibar. Naomba wananchi wote wahudhurie katika mechi zetu, na tutakuwa tuna burudani kadiri itakavyowezekana.
Sio pengine kwa kila mechi, lakini kwa baadhi ya mechi tutakuwa na burudani za aina tofauti, zikiwemo za asilia na zikiwemo za kizazi kipya, na hata michezo mingine nayo pia inaweza kuwepo kwa ajili ya burudani. Asanteni sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.